Thank you very much. Asante sana balozi, mtazamaji na msikilizaji. Karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, ikiwa ni Ijumaa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Mi niko buheri wa afya. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupea mvua, kwa sababu watu walikuwa wanasema mvua iko wapi, na kwanza imekuja mapema, so watu waingie katika mashamba. In that same spirit, niko na wageni katika studio. Niko na wageni kutoka shirika yenye inaitwa Shining Hope for Communities, yani kwa ufupi SHOFCO. Watatueleza kwa zaidi. Niko na Madam Salvin and Madam Felin. Nitawapea time ili to attach their faces to their voices, ndio tufanye hii shughuli pamoja mpaka saa 6 kamili hapo, kwa sababu leo ni World NGO Day. Watakuwa wanatueleza SHOFCO wanafanya shughuli zipi katika kaunti ya Nakuru, kwa sababu sifa zao zimeanza tu kuenea hapa na pale. So let's put them to task, watueleze nini hicho yenye wako nayo mazuri, ndio wewe ukiwa mtaani pale usipitwe na mambo mazuri. Na kumbe unaona tu mgeni anapita pita hapo, mtu unajua anapita hapo, kumbe kwa hiyo bag yake amebeba mambo mazuri. Madam Salvin, ongea katika hii microphone.
Asante sana.
Ehe, hebu ivurute karibu na wewe kidogo. Hiyo.
Asante sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Madam Salvin Awuor Ngesa.
Ehe.
Mimi natoka katika shirika la SHOFCO, yani Shining Hopes for Community.
Ehe.
Na ninashukuru sana kwa mwaliko.
Okay.
Mimi pale katika SHOFCO mimi ni case manager na tunafanya kazi tofauti tofauti katika jamii. Tunafanya kazi na watoto ambao wanaishi katika mazingira hatari na tunasaidia pia kwa intervention tofauti tofauti.
Ehe. Ehe.
Tuna provide hizi services za health.
Na ningependa utumie hii microphone nyingine hii. Tumia hii. Tumia hiyo, vuta karibu na wewe. It's because ya audio yake, naona hiyo ingine iko poa kidogo. Yes, tuendelee.
Asante. Kama naweza tu rudia, ninashukuru kwa sababu ya mwaliko.
Safi.
It is an honor, it is a privilege to be here. Kwa majina naitwa Salvin Awuor Ngesa, ninafanya kazi katika shirika linaitwa Shining Hopes for Community, yani SHOFCO, na tunafanya kazi tofauti tofauti katika jamii. Tunafanya kazi na watoto walio katika mazingira hatari, familia zilizo na changamoto, pamoja na manusuru wa ukatili. Tunawasaidia kuwa rescue na kuhakikisha kwamba jamii zinaishi pamoja kwa amani na kurestore hope katika community.
Kurestore hope katika communities. Balozi, mtazamaji, msikilizaji, huyo ni Salvin Ngesa, amefanya tu introduction pale. Yeye ni one of the case managers katika SHOFCO Nakuru chapter. Wacha nifanye introduction upande hii nyingine, tupate madam upande hii nyingine. Karibu.
Asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Felin Ochieng, ninafanya na department ya SHOFCO Gender, na tumefurahia kwamba umetualika tuweze kuja hapa kwamba tuweze kusherehekea hii siku tukiangaza masuala ya jamii ambayo shirika letu inafanya kusaidia jamii kwa jumla.
Ehe. Okay. Thank you very much, Madam Felin Ochieng. Moja kwa moja wacha tutazama, before tuzame, wacha ni wakumbushe kwamba I know mumebeba theme ya siku ya leo, si ni kweli? Mko na theme?
Ndio, tuko nayo.
Ehe. Mko na theme ya siku ya leo ya World NGO Day. So moja kwa moja wacha nilete Salvin kwa kamera, alafu hebu tufanyie introduction hii World NGO Day. Mimi nimeguzia tu, nimeona theme iko pale. Hebu tukumbushe theme ya mwaka huu ni nini na World NGO Day ni nini basically kwa ufupi. Hatutaki kuconcentrate, kwa hiyo tunataka kuongea mambo ya SHOFCO.
Asante sana. World NGO Day, kama sisi wote vile tunajua, NGO ni shirika tofauti ambazo zinasaidia community. Sasa sisi kama SHOFCO, theme yetu ya hii mwaka ni safety to the community. Hiyo ndio theme yetu kama SHOFCO.
Oh, theme yenu Oh, safety to the Uh-huh.
To the community. Yes. Sisi kama NGO tumeshiriki kwa kucelebrate this NGO Day, na kama shirika, kulingana na kazi ambazo tumekuwa tukifanya katika jamii, tumegundua safety first.
Kwa hivyo safety to the community.
Safety to the community.
Yes.
That's very good, eh? Wacha tuzame moja kwa moja kwa listeners wetu, Madam Salvin, eh?
Yes.
Wenye wanasikiza SHOFCO kwa mara ya kwanza, eh? Mission yetu ni ipi na kazi yenu katika Nakuru inakaa aje?
Asante sana. Kazi yetu katika Nakuru, tumeingia Nakuru miaka 2 iliyopita. Gender and Inclusion Department ndio tumeingia Nakuru mwaka 2 iliyopita na tumeleta gender katika Nakuru. Nairobi iko HQ yetu, yani headquarters zetu ziko Nakuru Kibera, na kama nilivyosema tunafanya kazi na jamii mashinani, ndio maana tulienda Kibera kwa slums.
Ehe.
Sasa haja yetu sana ni kusaidia familia. Unapata katika slums ndio mambo mingi yanafanyika.
I get you.
Watoto wanakuwa wanadhulumiwa, lifestyle ya watu iko chini, hakuna maji, masomo ni changamoto. Sasa tunaenda kwa grassroots level pale chini, mwananchi wa chini kabisa, kumsaidia kwa kusensitize umuhimu wa masomo, ni kwa nini tunafaa kukuwa na maji safi, afya yetu ni kwa nini tunafaa kukuwa na afya bora, ni kwa nini mtoto anafaa kukua mahali pazuri, anafaa kulindwa na kuzingirwa.
Ehe.
So mission yetu ni kusaidia watoto na jamii at large wenye wako pale chini grassroots level, hawana information, hawana any know-how. Tunajaribu kuwa sensitize na kuwa inform ili kila jamii, vile tu nimesema, jamii na community iwe safe.
Jamii na community iwe safe, ha? So Nakuru muko na muda gani Nakuru?
Nakuru
How old are you in Nakuru?
jinsi nilivyo
And where and where do you work?
Asante sana.
Uh-huh.
Jinsi nilivyosema, tuko na 2 years, we are 2 years old in Nakuru.
I get you.
Tuko na ofisi mbili. Moja iko pale Bondeni kwa Children Department, in the compound Children Department, na ingine tuko nayo hapa Kenlands.
Uh-huh.
Kenlands ukiwa iko katikati ya Jua Lako na Relax Inn Hotel. Hapo ndio tuko na ofisi yetu ya Kenlands.
O, Jua Lako na Relax Inn Hotel kuna ofisi hapo.
Hapo katikati.
Kwa nini mlichagua hizo locations ama ndio ofisi ilikuwa available?
Okay, tukienda kwa Children Department, tulichagua ofisi yetu ikuwe pale kwa sababu pale ndio tunapata kesi mingi ya watoto kukuwa neglected.
Uh-huh.
Na hapo ndio penye kuna ofisi ya serikali ya Children Department, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na serikali moja kwa moja. Tuna link kutoka kwetu Children Department, polisi, health. So pale it's a central place mahali Nakuru East wanaweza kuwa wakileta kesi zao.
Get you.
Tukikuja hapa Nakuru na Kenlands, tuliona ni kama it's a central place. Ukiangalia Nakuru West it's big, ni kubwa. So tukaona ni kama ni central place penye watu tunaweza kutana kwa urahisi.
I get you. Na basically nini hiyo ili inspire SHOFCO kufanya kazi Nakuru? Kwa sababu Kenya ni kubwa na tunasikia sifa zenu vile umesema tu Kibera, tunawasikia Siaya, tunawasikia sijui kama mko Pwani, because mume spread sana. Why, kwa nini Nakuru?
Ndio.
That means Nakuru tuko katika hiyo category ya wenye wanadhulumu watoto.
Asante sana.
Ehe.
Unajua Nakuru it's a beautiful county.
Ehe.
Na ni raha ya kila mtu kukaa in a safe community.
I get you.
Intention ya SHOFCO ni kufika kila mahali Kenya nzima. Vile umesikia umesema tuko kila mahali, tuko in more than 32 counties. Kwa hivyo Nakuru is just part of our county yenye tunataka ikuwe safe. So we are spreading all over Kenya. Kwa hivyo mahali pengine penye haujatusikia, know that you are heading there.
You are heading there.
Yes.
I like it. Eh? Wacha nirudi kidogo kwa Felin, eh? Ndio yeye pia atuweke kwa perspective kidogo as we also share the link na kutumia link tu sahihi. Felin, eh? Katika hii siku ya World NGO Day, hii siku inamaanisha nini kwako kama mtu binafsi na kama frontline worker na staff member wa SHOFCO?
So today it's mark
Univutie hiyo kamera nini microphone karibu hivyo.
Yeah, today personally in my life Kwa nini hii siku is very important?
Yes.
Because ina shed light to the community to know that NGOs are there. You are able to identify how many NGOs they are there that give services to the community.
I get you.
And for me, it's a platform that SHOFCO can be known on this NGO day, that it has services ya kwamba wananchi wa kawaida at that grassroots level, they can be able to know SHOFCO, the services that tunapeana, waweze kutufikia kwa haraka na kuweza kusaidika. Yeah, so for me as a frontliner, it's a day that we celebrate the work that NGO is doing, other organizations are doing, SHOFCO, what we are doing on this day to serve the community. And also it shows the impact that we are bringing on board. Yes.
Definitely, that's very good. Eh? Wacha nianze na wewe kwa changamoto alafu nitakuwa narudi kwa Salvin. Eh? Changamoto kubwa yenye na face jamii katika Nakuru ni yapi? I know mume intervene kama SHOFCO mumeguzia mambo ya watoto and I know mko katika areas nyingi. Changamoto ni kama zipi? Unaweza mix English na Kiswahili, you are free to do it kwa sababu zingine ni ngumu kusema kwa Kiswahili, isn't it? The challenges that the communities in Nakuru are facing yenye ilibidi SHOFCO wakuje wawe partners na hii jamii kwa mambo ya maendeleo.
Okay. Changamoto ni mingi sana ambayo jamii inapitia. A lot of challenges that we have seen and that we have encountered. First of all, tunaona kwamba jamii kwa jumla kuna watu wengi hawana information.
I get you.
They are not aware of things that are happening. They are not aware of maybe violations that are happening. They are not aware of their rights. They are not aware of their responsibility as a community. So unapata kwamba kwa community kuna hii unawareness, yeah, on various topics. When it comes to GBV, mtu ajui GBV inahusu nini, ama kama GBV imemfanyikia mtu ameweza kuviolate the right, hajui what steps ana suppose kufanya ama kutake. So there's a lot of challenges that are there in the community, especially community are not aware of what they're supposed to do, of where they're supposed to go in case there's a thing that happens, so that they are able to get the service that are provided for them. Yes. Another thing also, I can say that kuna, for example, cases, unapata kwamba kuna watu wa jamii kama elders, kama kitu imefanyika wanataka wa solve hizi vitu chini ya Wasiende kwa serikali na hizi kwa sababu of culture.
Chini ya maji.
Of culture. Yeah. So kuna changamoto kama hizo ambazo zinahinder us as an organization kuweza kupenya kufanya services.
Okay.
Yes.
We kama staff wa SHOFCO pia case manager, I know kuna powerful stories mko nazo kutoka sehemu zingine ya Kenya. So far Nakuru kunaweza kuwa na kesi unaweza sema tangu uhandle hii iliniguza, hii iliguza SHOFCO one, alafu maybe case moja utueleze tu, ndio mwenye anatusikiza, mwenye anatuona ajue ya kwamba SHOFCO kweli anaguza maisha.
Okay.
Kama iko, kama hakuna, nitakuja kwa Sylvia on the same.
Nina moja.
Una moja.
Then Salvin ataendeleza.
Sawa.
Yeah.
It's okay.
Kuna cases mostly, personally ya watoto inaniguza sana. Kama unapata mtoto maybe amedhulumiwa na mzazi ama amedhulumiwa na watu wanaowajua ama wasiowajua. So kuna kesi ambayo iliniguza sana ya mtoto ambaye alikuwa neglected, yeah, na wazazi, na we have been able to handle the case. Mtoto akapata justice, akakuwa pamoja na akapata, tunawapeleka kwa shelters kwa sababu pata mtoto, the first intervention that you do, you are supposed to rescue that child from the immediate risk. Is the child safe at that moment for you to kuingilia katika zile services zingine? For there's a case that really touched my heart that a father really physically abused the child.
Daughter yake.
The child, but there were two siblings. Yeah, especially the girl alikuwa physically abused, and we were able to intervene na mtoto ako in a safe house, na mzazi pia ameweza kushikwa na kesi yake iko kotini. Yes.
Hiyo ilikuwa intervention yenu.
Ilikuwa intervention yetu as SHOFCO.
Okay.
Yeah.
Thank you very much, Felin Ochieng. Wacha nirudi kwa Salvin. Salvin, the name bado inanipea changamoto lakini nimeadjust. Nimeadjust. Madam Salvin.
Yes, sir.
Success story. Hebu tugusie, hebu tupick kwa challenges pale. Changamoto zipi yenye tunakumbana nazo kama yenye ilifanya mkuje? Kama kuna yenye unaweza ongeza, kama hakuna we move on, alafu pia utupe any success story yenye unaweza guzia.
Asante. Changamoto kubwa ambayo tuko nao kama organization, unapata kunayo idadi kubwa sana. Idadi kubwa sana za watu zenye wanataka, wako na hitaji na wanahitaji msaada, na inalinganishwa na rasilimali zilizopo ni kidogo. So unapata kuna hitaji kubwa, watu ni wengi wenye wanahitaji hii msaada. Ya pili, unapata kuna unyanyapaa hasa kwa manusura.
Na ulikuwa unaniambia hujui Kiswahili.
Tunajaribu.
Hey, I like that.
Kuna unyanyapaa kwa sababu ya manusura wa ukatili wa kijinsia haswa. So kuna changamoto hapo kubwa, na umaskini pia. Umaskini pia unaongeza hali ya watu kuwa katika hatari. Sasa unapata, lakini tunapokuwa tunafanya kazi na hawa watoto na community as a whole, tunapata ile nguvu.
Yes.
Tunapata ile nguvu tukiona maisha ya watu yakibadilika.
You become motivated, eh?
We become motivated when we see people's life changing.
Yes.
So hayo ndio changamoto ambayo tunapatana nayo katika community.
I get you.
Tukifika hapa kwa our success stories. Okay, we have several success stories. In fact, we have many success stories.
Ebu dwell there, dwell there.
We have many successful stories. And tukiangalia kwa hizi cases, kuna aina mbili za GBV cases. Tunazo SGBV cases. SGBV cases ni sexual gender based violence. Wakati kunayo unapata mtu mtoto amebakwa, na hatuachi wanaume nyuma, kunao wanaume ambao wanabakwa, watoto vijana ambao wanabakwa. So tuna intervene kwa hizi cases zote. Alafu huku ukiangalia tena kunao GBV. GBV ni gender based violence basically. Kunao physical assault, kunao domestic assault.
Yes.
Sasa nitaongelea successful story mbili. Moja nitaongelea sexual gender based violence na moja nitaongelea assault. Kunao watoto wawili, hii ni tofauti na ambayo Felin amesema.
Na Felins.
Hii pia ilikuwa watoto wawili siblings ambao mama alipata kuolewa na jamaa mmoja na wakaachana. Walipoachana akaenda kwa marriage nyingine. Na alipoenda kwa marriage nyingine unapata sasa alienda na hawa watoto wake wawili. Alipoenda na hawa watoto wake wawili unapata huyu mzee alikuwa akichapa hawa watoto vibaya sana. Unapata anachukua beseni kubwa iliyo na maji, anaweka mtoto ndani akiwa uchi na maji baridi na anamchapa na waya.
Anamchapa na waya.
Mtoto ambaye ako na 6 years, 6 years old. Alafu ukipata mama akaona hii maisha imekuwa ngumu, akatoka kwa ile ndoa, akaenda kwa ndoa nyingine.
I get you.
Ndoa nyingine, alipoingia kwa ndoa nyingine, huyu mtu ambaye amemuoa akakuwa akidhulumu huyu mtoto kimapenzi, mtoto ambaye ako na 6 years. 1 month baada ya yeye kuingia kwa hii ndoa, tukafuatilia hii kesi, mtoto tukamrescue na huyu mbaba akashikwa. Unfortunately afya yake haikuwa mzuri, akakufia jela, lakini alishikwa.
Huyo mzee.
Mtoto kwa sababu mama alikuwa, tukawachia mama mtoto kwa sababu alikuwa safe na mama.
Okay.
Little did we know, kumbe mama alienda akawachia baba. Akarudi akarudisha baba, the biological father, watoto akawapatia. Sasa huyu baba kukuwa overwhelmed, akakuwa sasa anatoa hasira ya mama kwa watoto, akakuwa tena ana assault hawa watoto physically. Unapata huyu msichana amepitia dhuluma mara tatu kwa mikono ya 3 different perpetrators.
Yes.
Wale watu ambao wanafanya hii kitendo tunawaita perpetrators. Amepitia dhuluma mara tatu kwa 3 different perpetrators.
Yes.
Only 6 years girl, 6-year old girl. Amekuwa akichapwa na wa kwanza, wa pili akamdhulumu kimapenzi, sasa baba yake biological father pia akamdhulumu. Successful story yetu ni kwamba hawa wanaume wote watatu walishikwa.
Unfortunately mmoja aliaga akiwa gerezani, lakini wawili walishikwa. Mtoto pia tukaona kwamba hayuko safe na mama yake, kwa sababu mama yake ana hop from one man to another. Tukafanya nini? Tukamshika, tukampeleka mtoto, tukamchukua, tukampeleka in a safe place.
Ehe.
Lakini tukiangalia mama, mama pia ni victim hapa. Kwa hii situation mama pia ni victim. Hatuachi mama. Mama pia tukamchukua kwa sababu hakuna kazi yenye anafanya, tukamlinki na organization kama SHOFCO. Tuko na department yenye inaitwa SL. We provide skills, livelihood skills.
SL.
SL.
Okay.
Skills, skills of livelihood.
Skills of livelihood.
So tunachukua hawa manusura, kama ni mama tunampeleka through training kujifunza kufanya vitu kama kushona, kufanya beading na vitu tofauti, ili hata yeye akaweze kujikimu kimaisha. Huyu mama tulimchukua tukampeleka through those services, na yeye hapo pia alikuwa mjamzito. Unapata sasa kwa hii process ataweza kujisaidia na mtoto wake mjamzito. Lakini hawa watoto wake wawili tuliwapeleka in a safe space. Wako pale saizi, wako na afya, wanasoma. So kwa hiyo scenario nimeongelea SGBV ambayo ni sexual kwa victim moja, tunawaita survivors, kwa survivor moja, na GBV ambayo ni physical assault kwa the same survivor.
Ehe.
So nimeongelea scenarios tatu. So kwa hii case, hii familia tuko na kesi mara 4.
Yes. I get you.
Na hizi kesi mara 4 zote tulishughulikia, na saizi familia is a happy family and we are a happy organization.
Ehe.
Asante.
Thank you very much. Eh? Wacha nirudi kwa Felin. Wacha nikupee hii ndio niende kwa Felin, eh?
Yes.
Mna involve jamii aje wakati mna design program zenu, eh?
Okay.
Kwa sababu mmekuja Nakuru, mnafanya katika mko na ofisi Bondeni, mko na ofisi Kenlands, eh?
Yes.
Nakuru ni kubwa.
Yes.
Hata ukiwacha Nakuru the larger, hata the town itself ni kubwa.
Yes.
Why didn't you put ofisi ingine huko Barnabas ama Subukia? Why Nakuru? Na mli involve aje jamii wakati mna design projects zenu?
Asante. Tulikuja Nakuru kwa sababu Nakuru is a central place. I understand tuko na 11 sub-counties Nakuru. So tukachagua Nakuru West na Nakuru East kwa sababu ndio ziko central. But haimaanishi hatufanyi kazi kwa hizi area zingine. So community tulikuja tukakuwa tunaongea, tuko na our pioneers, our engine wanaitwa SUN. SUN inamaanisha SHOFCO Urban Networks. That's another department ambayo imekuwa Nakuru for 4 years. Sasa hawa kazi yao sana sana ni community mobilization. Kabla tukuje kama gender, they did a community mobilization. Wana mobilize community kupitia the chiefs, the community elders, nyumba kumis. So kupitia hawa viongozi wana mobilize community in every sub-counties in Nakuru County. Sasa sisi tunaenda pale tunazungumza na the community. Na kutoka kwa hiyo community tuko na kikundi ya watu tunawaita gender champions. Kutoka kwa hii community tuna identify kama kuna our CHPs wenye serikali wanawatumia kama CHPs, tunawa identify kwa sababu hao wana work na community kama nyumba kwa nyumba, wanatembea nyumba kwa nyumba, wanajua scenario ya community vile inakaa. So tunatumia hawa champions, tunatembea nao kwa kila community. So sisi kukua ofisi zetu kukua Nakuru West na Nakuru East imaanishi hatuendi. Hata jana tulikuwa na Kuresoi North na Kuresoi South, ni mbali sana.
Really? Okay.
So tuko na some cases we are handling there. Yes.
Gender Inclusion Desk.
Yes.
And umejua kuna utafiti ilifanywa, sijui nyinyi mnaweza kuwa mnajua Nakuru, I think 1 or 2 years ago, yenye inaonyesha kwamba the rate of pregnancy, girl child pregnancy ama child pregnancy is on the rise. Actually tulikuwa I think top 5 or so katika Jamhuri ya Kenya. So vile mumesema, you are in the right place. Nyinyi hiyo unaweza dhania inachangia girl child pregnancy. Niguzie tu hiyo specific.
Girl child pregnancy.
In Nakuru.
Sisi kukua Nakuru, ni nini inachangia girl child pregnancy?
Kwa mtazamo wako kama professional.
Ya kwanza, poverty. Poverty inachangia pakubwa sana. Nitaongelea mahali kama Kuresoi Kuresoi South na Kuresoi North. Unapata hawa ni wale watu wako pale mashinani, hawa access resources ama hakuna kabisa. Unapata sasa, let me take an instance of mtu wa pikipiki na mtoto wa 12 years old. Huyu mtu wa pikipiki anaweza kuambia kama hakuna chakula nyumbani, mimi nitakuwa nikikununulia chakula, but ina exchange mimi nitakuwa nikilala na wewe. Hiyo poverty imedrive huyo mtoto pale kwa hiyo act.
There's a contract imekuwa imebuniwa hapale, illegal contract.
Illegal contract, yes. Alafu unapata ya pili, unapata tradition. Unapata kunao some tradition, vitu kama hizi zikifanyika wanafinyilia. Kama naweza peana tu example, kunao familia ambayo nina hiyo kesi niko nayo saa hizi. Mama aliolewa na msichana na baba huyu stepfather amekuwa akidhulumu huyu mtoto to an extent akapatia mtoto mimba, lakini mama unapata anaficha to an extent ya kutoa hii mimba, ya kutolea huyu mtoto mimba, na imekuwa kitu inafanyika, akipata mimba mama anatoa, akipata mimba mama anatoa. Hii ni kusema wewe kama mama hauna sauti, lazima uprotect mzee wako. Ukitoka kwa hii ndoa hakuna penye utaenda. Alafu unapata culture zingine mama hana sauti. So kwa situation kama hii hakuna Kenya anaweza sema, hawezi ongea kwa sababu mama anaonekana kama mtoto pia, hawezi ongea. So unapata poverty, culture inafanya sana sana watoto wa inachangia sana early pregnancies.
Mila na desturi.
Mila na desturi na umaskini.
Especially it's arts when kesi kama hiyo imefanyika alafu eti mpaka mama anaficha.
Mama ndiye anaficha to an extent, yeye ndiye anamtolea hiyo mimba ambayo mtoto amepata kupitia baba yake. Ndio.
Incest imetokea hapo.
Kunakuwa na incest. Yes.
So painful. Huh?
Yeah, very painful.
Let me shift back to Felina.
Kidogo tu nikiongezea point hiyo ya teenage pregnancy.
Sawa.
Also, I think sex education is very important.
I get you.
At this level and century ambao tumefika, inafaa sana sana pia wazazi tunakalisha watoto wetu chini, tunawaambia about sex education. We don't have to leave it for the teachers also as parents. Na pia kuna hii time imefika kwamba kama wazazi tunatafuta fedha sana, tunafanya kazi sana ili watoto wetu pia waweze kupata basic needs. So tunasahau pia kuna hii the importance of having a connection with our children.
Tuko busy.
Yeah, tuko busy sana. Yeah, so unapata kwamba ile level ya connection na mtoto imekuwa na bridge. Imekuwa na bridge.
Fele, nikuulize.
Yes.
For the sake of our viewers and listeners, huh? Juu hii ni program muhimu sana, educative, isn't it? Eh?
Yes.
Hii mambo ya sex education.
Yeah.
Before hii kitu sex education ianze kuongelelewa public, do you mean it was not there? Ama katika kutembea kwenu watu wanaelewa aje sex education kwa family level, mbali na shule, wacha shule, family level, and watu wanaichukulia kivipi, especially sisi wanaume?
Yeah, nitaongelea kidogo sex education at family level. Unapata kwamba wazazi wengi wanaogopa kukuwa open to their children kwa sababu when you're not teaching them on this sex education, siku hizi kuna gadgets na kuna internet, they'll access this information. But it's good ikitoka kwa mzazi mwenyewe. You know your child, you know your daughter, you know your boy, because hatutaki sex education ikuwe tu about a girl child peke yake. Pia it's both, because these boys are the one impregnating the girls. So at a family level, it's very important for mothers or fathers to sit down to educate your child, to give this child information. Ikishafika at age yenye unaona kwamba this is a teen and reproductive organs zimeanza kukua, the hormones are doing their work, so you have to take this child and educate this child ya kwamba this is your body, yes, these are the organs, yes, but there is a right time to use them. There's about this sex, you have to know about it. At what age, at what time, what are the repercussions if you engage in this activity at this rate? Kuna hizi magonjwa zimekuja, kuna infection, kuna a lot of things that will still narrow down to the family, kutoa pesa, kumpeleka hospitali, kufanya and all these things.
So it's very important for us at a family level tuanze kuengage our children about this education. Tusiogope.
The Bible says in the beginning was the word.
Yes.
Eh?
And the word was God.
So ukijifanya hapo hutaki kuongea.
It should start at home. Kuongea about, watajua huko nje na watajua the wrong information about it.
Ehe.
Yes.
Umejua nimeona kitu moja, nimeenda katika shule moja katika hii pilikapilika ya kazi yetu hii ya uandishi wa habari, nikakuta the anatomy of the human being imechorwa katika chart hapo, imewekwa hapo, mama naked bila nguo na mzee bila nguo, na mtoto yangu ako grade 6, kumbe anasomaga hii vitu.
Yes. Nguo.
Mi najifanya huko mwerevu nyumbani, kumbe inafanywa kwa shule, inasomwa.
Anatomy. Hujui. Inasomwa.
Ehe.
Yes, and the function of the reproductive organs.
Kama ni head ni head.
Kama ni head ni head. Kama ni nose ni nose. Because hata when it comes to these cases at court, hauwezi ambia judge eti ni nose iliniguza. You have to call that organ. It was this organ that penetrated to this organ and this is what happened.
Ehe.
Hautasema ni ndizi na kaa ndizi ndio ilikuja kwa machungwa. No, you have to call this is a penis, it's a penis.
Eh? Yes.
Yes, it did this and this. Even in court, the children are supposed to say, yes, hii ndio ilifanyika hii.
In word boldly.
Boldly. Hata sema ni ndizi ilifanya hivi.
Ehe.
No. Lazima atataja jina ya hii organ.
Kwa nini unafikiria tuna shy away from this thing kama parents? Because vile mnasema, unaona, mimi ni old kwenu mkiangalia, sio? Mimi ni baba wa majenzi. Kuna vitu inaweza kuwa eti ninajifanya sitaki niongee na hao, alafu wanajua kuniliko. Na umejua nyinyi majenzi kuna siku hizi mna conclude tu buda ajui na ajui. Wacha nirudi kwa Salvin na hii story. Kwa nini unafikiria hii mambo ya kuongea na watoto kuhusu mambo ya anatomy yao ni mlima kwa wazazi, ama in our context as Nakuru people? Tuguze context.
Tukiangalia kwa wazazi kwanza, unajua our times are different. Ukiangalia enzi ambazo wazazi wetu walilelewa, kuna vitu zingine hauwezi sema. Walikuwa wanaona ni kama ni aibu. Hauwezi sema, unaona kama ni aibu, inafichwa. Sasa unaona kutoa mzazi ambaye amekuwa kwa hiyo generation ya kuna vitu haufai kusema hata mbele ya watu. Unajua siku zetu, hata tukiwa wadogo wazazi wetu, unajua hata kutoa hewa ilikuwa hatia mkiwa katikati ya watu. Lakini siku hizi mtoto anajua that is a way of breathing and it is very healthy and the child can challenge you.
Yes. Yes.
But kule kitambo that is tabia mbaya. Kuna vitu ungeongea na ni culture ambao walilelewa nayo.
Yes.
Sasa hakuna vile utatoa huyo mzazi kwa hiyo culture akuje sasa akaishe mtoto chini aanze kukuongelesha hizi vitu plainly jinsi mwenzangu amesema. So inakuwa changamoto. Inakuwa changamoto, na sasa unapata mtoto sasa anaenda kuvipata pale nje. Na sisi kama SHOFCO hapo ndo tulikuja ndani.
Hapo ndio mlikuja ndani.
Tulikuja ndani hivi kwa sababu tuliona tumekuwa tukiempower wazazi, lakini huyu mzazi ataenda kuempower mtoto wake pale nyumbani. Tukakuja na program inaitwa ROC, Rights of Children Clubs. Na hii Rights of Children Club si rights tu, we train children on their rights and their responsibilities. So tukaamua kukuwa tunapeleka hii club kwa shule. Apart from hiyo curriculum yenye mwenzangu ameongelea wanafunzwa, tunapeleka kama club shuleni. Tuna partner na walimu wanatukusanyia watoto, tunawapeleka through these modules. Tukona it carries like 8 modules with 12 sessions. So tuliona yes, we will sensitize from 10
Mna target which age? Hiyo ni grade ngapi? 10, Grade 4.
grade 4. Yes. Kuanzia grade 4 kwenda juu, kwa sababu hapa grade 4 ndio unaona mtoto ameanza kuna watoto hata wanabalehe kwa hiyo stage.
Zile changes in body.
Changes imeanza kwa mwili, kuna feelings zimeanza, unaona. Sasa tuna target watoto wa kuanzia hiyo age ya 10 kwenda pale juu.
I get you.
Yes. Sasa tunaenda kwa mashule, we create these clubs na tunaweka kwa cohorts za 50-50.
Tuna collabo na walimu and then we take them through rights na responsibilities na hizi vitu zote, channels of reporting, preventives, curative methods yenye ukijipata kwa hii situation utafanya nini, ndio kuavoid hiyo maneno unaenda kuambia mama, mama anakuchapa na anakutolea hiyo mimba. So badala ya kwenda kuendea mama akutolea hiyo mimba, unajua unaenda kwa nani? Unaweza enda kwa mwalimu kama unamtrust, uende kwa police station kama unamtrust. Na curative ni utafanya nini usijipate pale.
Exactly. I think that's powerful.
Yes.
Prevention.
Prevention.
Tusifike hapo.
Yes, tusifike hapo. Ndio. So hizo ndio vitu ambazo, kwa sababu enyewe mama yangu inakuwa ngumu sana kukaa na mtoto hata saizi mjukuu wake kumweleza. So we decided to reach the victims themselves. Ndio maana tumeenda mpaka mashuleni, tuko pale ndani ndani ndani. Sasa hata hapa Nakuru tuko na success schools zenye tumefanya Rock successful. For example, kama Mama Ngina, last year tulifanya na tukakuwa na cohorts and it was successful. Na watoto pale hata ukienda anakueleza the methods and everything yenye inafaa kufanywa. Na hii mwaka pia we are diving into these schools.
Methods gani? Rights of children's clubs, eh?
Yes.
Hiyo ni Rock.
Yes.
Mko na 8 modules, isn't it?
Yes.
Eh? Mna wa empower kuhusu nini hasa? The reproductive parts ama rights za watoto. Rights za watoto gani for example?
Okay. Hapo kwa rights ya watoto imebeba vitu mingi.
Ni package.
Ni package on its own. Unajua sasa sisi tunajuaga tu rights za watoto, haki yetu. Haki yetu. Siku hizi mpaka watoto wanabeba bana na matawi wakisema haki yetu, mama akikuchapa, it's my right not to be beaten. Lakini huyu mtoto kitu yenye ajui, this responsibility, this rights comes with the responsibility. For you not to be punished, you are responsible to be a good child, not to make mistakes. For you not to get yourself where to get yourself where perpetrators are, it is your responsibility to take care of yourself. For you not to get diseases, it is your responsibility to make yourself clean. It is your responsibility to know who you are, what you are, what you're supposed to do, where and when.
I get you.
So basically, generally, these are what we take these kids through. We even show them their responsibilities in the society. Unajua mtu anaona yeye ni mtoto mdogo, hakuna kitu yenye anaweza fanya. But as a child, you have a responsibility in the society. As a child, a neighbor can be, anaweza kakuwa anadhulumiwa. You have a right, you can voice it out. If you see it, say it. If you hear it, say it. If you perceive it, say it. Unaona?
Shetani anaogopa ukweli.
Anaogopa ukweli.
Na hapendi light.
Na hapendi light. So wewe show the light, no matter how small you are. Unajua kitambo tulikuwa tumeambiwa wewe ni mtoto mdogo, unaongea nini mbele ya watu wakubwa? Lakini huyu mtoto, if I go biblically, God uses anything. God can even use a stone to speak to you, and God can use this small child to speak to you.
Exactly.
So sisi pia tumechukua hiyo concept, huyu mtoto mdogo can change a community. So tunawapatia hiyo yani hiyo strength na kwa kusaidia kukuwa na hiyo confidence and boldness to stand up and to say no for the wrong things.
I like that curriculum, that module ya Roka, Rights of Children in Schools.
Yeah.
Na umesema one of the good schools champion hii ni Mama Ngina, isn't it?
Yes, yes.
I know you have other schools, isn't it?
Yes, we have. They are ongoing.
Si mbaya kumention, mention tu.
Okay, we are in Kaptembwa Primary School. We are in Heshima Primary School. We are in Elingo Church Primary School. We are in Kiboen Komen Primary School.
Yes. Pale chini.
We are in Barut Primary School. We are in Umoja Primary School. We are in Freehold Primary School. We are in Teachers Primary School. We are in St. John's Primary School and many others.
St. John's, eh? Hii St.
Yes.
John iko wapi?
Iko hii pa Nakuru East.
Oh, iko East huko?
Yes, iko Nakuru East.
Okay.
Yes.
Thank you very much.
Asante.
Kuna swali hapa inaulizwa na Angela Gadu. Wacha tu ndio najua maswali mengine itakuja. Nataka Felin ajibu hii. Kuna tu swali inachangia tu, imekuja na historia ya Rock, I think. Felin, Angela Gadu anauliza, mimi siku moja nafanya usafi, watoto wamerudi tu shule, alafu katika boxes ya watoto wangu vijana nikapata condoms. Condom nikapata kwa hii bag na nikapata condom kwa ile suitcase ingine. Hawa watoto wanaelewa haki zao ama Walifikaje hapo kwa kutumia hizo ama hizo? Mzazi bado anashangaa mpaka wale ndio amesikia ma professionals wako katika studio. Kwa mind ya huyu mzazi ni haki yao kukuwa na hizo ama they are so fast, wako mbele ya trend?
Sasa hawa ni watoto wadogo, yes. Yeah, kwanza ingekuwa vizuri tukijua ni watoto wa grade 2, ni watoto wa grade 5, wa grade 6.
Moja ni wa form 2, moja ni wa grade what? Amepeana tu moja, moja ni wa form 2.
Form 2, form 2. Bado ni mtoto hata kama ako form 2, kwa sababu when you read the constitution, a child is someone that is under 18 years, so 17 and below, yeah.
18 and below.
And I believe form 2 ako either 16 years, ako 17 years hapo, and of course ameweza kudevelop hormonically and everything. So for now it is very wrong for a form 2 ku have a CD, cause inaashiria kwamba either ana practice the activity itself, ako sexually active.
A CD. Yani ako sexually active.
That is one, because we don't know alipata ikiwa open ama ilikuwa kwa imewekwa packet na ni packet tatu ama mbili ama gani.
Packet, akana pack,
So for now tunajua kwamba tu ako sexually alipata, meaning ako sexually active, ama anaazimia kukuwa sexual active, anataka kuexperiment.
mama alipata.
So it is very wrong. Anafaa sasa aanze kukalisha huu mtoto, aanze kujua, asikuwe na ile ya judgmental na ile ya kumwambia kwa nini uko na vitu ya watu kubwa, kwa nini. No, you have to actually start and analyze the underground, the grassroot level, what has happened ndio mtoto ako na anaweza kudanganya kuambia alibebea rafiki, alimwambia eke kwa bag, but ni yeye ndio anafanya.
Anatumia.
So anafaa aanze kukalishwa chini, mama aanze kuanalyze mtoto wangu ako active ama anataka kukua active, what are the factors promoting this condomization right now that we have it? Yes. What is this? Yeah. Because inaweza kuwa maybe ako boarding school ama ako, and you know boarding school pia kuna hii mambo na LGBTQ things that are happening. Yes. So kuna a lot of factors surrounding, but for now mama anafaa jue mtoto wangu ako aware of the sex in generally. Yes, ashajua.
Washajua.
So ni yeye aanze kufuatilia kwa utafiti wake, akaisha mtoto chini, especially is a boy, kufunguka inakuwa ngumu sana, but wazazi wa sahii tunawafundisha hiyo strategy of kuhandle situations like this, because watoto wa saa hii si kama wa kitambo wa nyakati zenyu. They don't want to know why. Why are we not doing, why? So lazima we pia ukue mama mwenye ama mzazi mwenyewe, you are able to strategize according to this level yenye watoto wako nao sahi.
Why? Inamaanisha nyinyi watu wa NGO, watoto wa siku hizi basi wanaweza kuwa good M&E officers. Why? What?
Why are we doing this? They want to know. They have questions they ask.
Ebu tupande kidogo na tupande hivi. Nyinyi ni gender specialist, eh? Ama mko katika hiyo gender desk, eh? Ama kuna story ya gender inclusion mliguza, isn't it? Niliandika mahali. Specific initiatives gani mume come up nayo kuempower women and girls in the community mbali na mashule? Wacha nianze na Felin alafu nikuje. Naona ana yake itakuja. Tukijibu hiyo tutachukua break, alafu tutakuwa tunarudi.
Asante.
Yes.
Women and girls, apart from shuleni, tunafanya community sensitization. Pale mbele nilikuwa nimekueleza tunafanya kazi pamoja kwa karibu sana na chiefs, area chiefs, na kuna hawa ma CHPs ambao wamechaguliwa na serikali, hawa ambao wanaweza fika door to door, kwa nyumba kwa manyumba. Hawa wanajua sana changamoto ambao kila nyumba wanapitia. Sasa tunawatumia kumobilize. Unapata kama tunakuwa na siku tunaita wamama, tunawaweka katika kikao, tunawafanyia hii civil education, tunawasensitize, tunawaambia ni nini inafanyika, wewe kama mama vitu kama hizi unafaa kudeal nazo aje na ni nini inaweza fanyika.
Exactly.
Wasichana pia tunatafuta siku tunaita watoto wasichana, tunawakaisha chini tukiwaelimisha kuhusu mambo haya.
Okay.
Ndio.
Thank you very much Salvin na Felin. Balozi, mtazamaji, msikilizaji, niko na viongozi hapa, wafanyikazi, staff wa SHOFCO, Shining Hope, nini?
Shining Hope for Communities, SHOFCO, Nakuru chapter. Tutachanganua mambo tu kadhaa, kazi yao katika ground, na pia tukisherekea World NGO Day. Tunachukua break ya dakika 3, alafu tutakuwa tunarudi na mengi zaidi. We put our house into perspective. Wacha nikuache na wimbo wake hapa nani? Odi Dance Official, Timeless Noel na Hype Ochi Jabidii.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. I go by the name Jabidii. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no, odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Odi, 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 dance, odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 dance, odi. Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani, analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mi nakam kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 dance, odi.
Don't scratch. Wasee cheki chini nimedunga don't touch.
Ati don't touch.
Na kofia imekata
Say na washow. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020. Violin.
Shoti baba, yeah. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Hakuna time ya longo longo longo, yeah. Mamchezo kalongo longo longo, yeah. Kabla kufungua mdomo domo domo, yeah. Tubonge safi si udongo tongo tongo, yeah. Kila kitu tuna sesese, tusibonge za wasesese, tuachane na mapepepe, labda kusifu na kupepepe. Let's talk peace, let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha God bless. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Maneno maneno yanajenga na kubomoa. Maneno maneno yanapoteza na kuokoa. Maneno maneno kabla ya kuchomoa, heri unyamaze, yeah, ama buda we kohoa. Bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings. Let's talk peace, let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha God bless. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Buda wacha story. Buda wacha story. Buda wacha story. Buda wacha story.
Safi balozi, we are back. Tumerudi baada ya break kidogo katika kipindi chetu cha Hustle Yetu leo ikiwa ni World NGO Day, tunachanganua mambo wa kadhaa wa kadhaa. Wataalamu kutoka kwa Gender Desk ya SHOFCO wanajaribu kutueleza tu mambo yenye wanafanya katika jamii to make this day like this impactful, kwa sababu umejua kazi moja ya NGOs ni kwamba wanasaidia serikali kufanya tu kazi zake kadhaa wa kadhaa, they complement kazi ya government. Na katika studio niko na Salvin na Felin. Unasikia hizo majina, staff wanaitwa case managers katika shirika ya SHOFCO ama shirika la SHOFCO, Shining Hope for Communities, na wanafanya kazi Nakuru. Hii ni Nakuru chapter. Wacha tukirudi nianze na upande ya Felin, alafu nitakuja kwa Salvin. Felin, kuna prevalence cases tumeguzia katika Nakuru ya gender violence, SGBV. Nilisikia Salvin aliongea SGBV, isn't it? Na kuna jambo mliguzia kwamba kumbe wanaume pia wanasuffer SGBV. Kivipi? Mwanaume anaweza suffer SGBV kivipi?
Yeah, mwanaume anaweza suffer, sorry, SGBV. Kwa sababu kuna kwa watoto tunaita defilement, kwa wasichana tunaita rape kama ni msichana ni 18 and above, na kama ni mtoto tunasema ni defilement. So when it comes to men tunaita sodomy. Se ako violent, sodomized. Yani ya kwamba wameweza kuathiri yeye kingono katika maybe sehemu zake za nyuma. Yeah.
And these cases are there.
They are there. They are there. And the only challenge that we have ni wanaume wanaogopa kujitokeza kusema ya kwamba nimedhulumiwa kijinsia ama kimapenzi na mwanaume mwenzangu. Ama nimefanyiwa, kuna hizi zinaitwa pia gang rape. Yeah. Maybe unapata kwamba kuna mwanaume mmoja alikuwa maybe ametoka usiku somewhere and kulikuwa na these security issues, akakuwa overwhelmed na wanaume watatu na wakamrape. But wanakuwa na uoga wa kureport because of stigma. Maybe wakienda pale watauliza, wewe mwanaume ulikuwa wapi ukifanyiwa hii kitu? Na he was vulnerable at that moment, hakuweza kujizuia, so ikahappen na anatafuta usaidizi. So anafaa tu pia kuhudumiwa kama yule yule mtoto aliyedhulumiwa ama yule mwanamke pia aliyedhulumiwa, ana haki zake. Yes.
So hizo ni tuseme forms of abuse ni kama hizo kwa SGBV hapa, sexual gender based violence, isn't it?
Yes.
So sodomy inaokaa hapo.
Sodomy inaokaa hapo kwa mtoto kijana ama mwanaume, bado ijapewa jina. Kama unaona kwa watoto inaitwa defilement, that is below 17.
Yes.
Rape ni 18 and above. But unaona kwa wanaume bado, kwa watoto tujapata jina, na kwa wanaume wadogo tujapata jina, na kwa wanaume wakubwa tujapata jina. So bado kwa law inakuwa tu bado iko sodomy, under sodomy.
Under sodomy. Hebu guzie emotional violence.
Emotional violence iko in general, nitaigusia in general. Emotional violence iko in both cases when we talk about men and women and also children. So nitaguzia in general. When we talk about emotional abuse, ni ile kuathirika kwa emotion, kimawazo, emotionally.
Kiakili, kimawazo.
For example, I'll give an example. Mwanaume anaweza kuwa abused emotionally. Aje? Unapata kuwa maybe hiyo siku ameenda ama ana kazi ama amepata mapato ya chini for that day, na mwanamke huku yeye hataki kujua hivyo. Anajua mwanaume you are supposed to provide for the family.
Mwanaume ni pesa.
Mwanaume ni pesa, mwanaume ni kuprovide, yeye ndio the head.
Hey.
So unapata kwamba mwanaume hajapata kitu that day ama hana kazi. So unaona mimi kama mwanamke nitaanza, wewe mwanaume ni bure kabisa, unafanya nini, hujaleta chakula? Nitaanza kumtusi.
Kwani wewe ulienda wapi wenye wengine waendi?
Kwani ulienda wapi? Wanaume wenzako wameenda kazi kutafuta, kwani wewe ni mgani? Ona ule nani anapata ule. Unaona hiyo inaanza kumuaffect emotionally. So inakuwa emotional abuse kwa context ya domestic violence ambayo ina charge pole pole emotionally, na hiyo unaona una kill the ego Of the man.
Kumbe ana charge pole pole.
So anakuwa of the man.
Una kill the ego
Ni una emotional torture. Umchapi, una nguvu ya kumchapa, but ile the verbal words that you're using inaanza kumaffect psychologically. Mimi ni bure, mimi ni bure, siwezi kama mwanaume ule ile.
Unamdeflate.
Na when it comes to women, unapata pia mwanaume anaweza mchapa, yes, but anamchapa na pia anaongeza na emotional. Hiyo tu bado verbal, matusi tu hivyo, words. Wewe ni mwanamke aina gani? Mbona yuko kama mama nani? You know those words. Yeah, kwa mtoto we ni bure kabisa, we ni mjinga. Unapata wazazi wengine wanatukana watoto wao malaya, maybe huyo mzazi amelewa. We have women that are taking alcohol, men that are taking drugs. Unapata abuse inakuwa mpaka ile too much for the child to handle, hadi unamuita malaya, unamuita those words that zinamhurt emotionally. Akikaa hivi akirethink, zinaanza kumrudia, zinaanza kumrudia.
Felin, do you think approach ya gender inclusivity ndio suluhisho ya hizi mashida, ama kuna concept ingine imewachwa nje yenye SHOFCO hajafikia lakini pia ni muhimu kwa mambo ya kutatua hizi shida za jinsia katika jamii? Is there a concept yenye tunaweza tumia pia mbali na hii yenye SHOFCO inafanya?
Concept in terms of?
In terms of approach to reduce gender issues katika jamii.
Gender issues as a whole imekuwa challenge even to Kenya as a government, because I remember on January kumekuwa na hii
Vuta hiyo microphone yako kidogo kidogo.
On January Yeah.
Just pull it next to you.
Gender challenge ni is a whole is very broad. Ni challenge kwa even Kenya itself, because last month tumeona kwamba in the technical working group Kenya president was given the report on GBV na ina lead a lot of money. Hata niliona walisema 50 billion to cover for these gender issues. So kuna other concept that tuna try kuuse, yes, for hiyo yetu tunaona kwamba ni approach yenye tumetumia na imeweza at least kuwork for us as an organization kudeal na hii GBV.
Kuwork.
Yes.
Na mahali mumeichukulia ndio nimependa, mumetarget the young people also, ndio wa grow up na hii kitu.
We are targeting Kujua, kukuwa na hiyo awareness.
Kujua. Because mumegundua kumbe gap iko kwa kujua.
Gap iko kwa kujua.
Ignorance.
Ignorance. Not knowing, not having the information, because information is power. When you have this information, utaweza kujua where will I go, where will I channel my grievances, where will I channel what violation that I've encountered. So it's easy for you if you have the information, you have that power and confidence to know where and how. Yes.
I get you. Let me come to Salvin. Salvin.
Yes, sir.
Does Nakuru have a GBV rescue center? Official ya government ama ya private? Does these institutions exist? Eh? Hizi mlikuwa sijui utaziita nini, safe spaces, do they exist? Ndio watu wetu wajue nikipata shida ni hapa, kwa sababu unakuta ya kwamba kwenda kwa polisi sawa, lakini watu wanaogopa polisi. Kweli rongo?
Kweli.
Ehe, tusaidiane kivipi?
Okay, kabla sijajibu swali lako, ningependa tu kuongezea kidogo mahali mwenzangu ameongea kuhusu emotional violence. Unaweza pata emotional violence kwa wanawake sio tu kutukanwa peke yake. Unaweza pata mwanamme ako na bibi na watoto, lakini unapata siku moja ameamua, ameamuka, amebebana, ameenda, amewacha bibi na watoto kwa hii nyumba peke yao. Labda ameacha bibi akiwa mjamzito na ameacha watoto. Hiyo kesi siku hizi ni mingi sana. Inafika tu mahali mzee anakusanya virago, anaenda, anakuacha kwa nyumba.
Anatoka na kabag kadogo hapa kwa mgongo.
Kabag kake, Ninayo scenario moja. Baba akasema yeye anataka kubadilisha kitanda, hii kitanda imekuwa mzee, anataka kubadilisha, sasa anataka kupeleka hiyo mashamba. Kumbe anaibeba anaipeleka kwa nyumba ingine.
Really?
Akirudi anabeba bag, anasema anaenda mashamba, kumbe ana transport manguo pole pole.
Pole pole.
Little do you know, ameenda, akienda Ameacha huyu mama na watoto na labda mjamzito.
Ametransfer. Mzito.
That is emotional violence. Huyu mama amedhulumiwa kimawazo.
Na umesema such like cases are on the increase.
Yeah, they're on the increase because sijui ni kwa nini wanaume wanakimbia majukumu, sijaelewa ni kwa nini.
Because women, I think there is a context here.
Na ndio pia tunataka tuelimishe watu, watazamaji na wasikilizaji. Hebu maliza ndio tueleze what can be the problem. Kwa nini wanaume wanakwepa jukumu? Is the woman so empowered? Is the man losing his grip on control? Because that might be an issue, but umesema cases are on the increase. Ndio niliuliza Felin, hii approach yetu kuna chumvi ingine tuongeze na tu spices ndio iwork vizuri, ama twende tunalo?
Yes. Kunayo kuongeza kwa ile ambayo amesema, let us also empower men. Changamoto imetokea mahali siku hizi wasichana tuko empowered. When you empower me as a woman, a man cannot deal with me mwenye hajakuwa empowered. True. So unapata mwanaume tuko na wewe darasa moja, for example mimi na wewe tuko darasa moja, lakini mimi napata extra classes from the side, wewe uko tu na ile ya darasa. Tukikuja kwa mtihani utanifikia?
Yuko mbele.
Na hatuwezi hata reasoning yetu haiwezi kakua same. Sasa unapata pale tukienda kwa manyumba, a woman is empowered, the man is not empowered.
Exactly. The man.
So mwanaume anajihisi kuwa duni, na ndio kwa maana SHOFCO tuna deal na kila gender, kwa sababu tuna empower. Tukienda kwa community tunaongea hadi na wanaume, kwa sababu mwanaume hataki kuongea. Now we talk to them on how you can air your views. Akikuwa emotionally abused kwa nyumba, ye unaona solution yake ni kutoka kuenda. Huyu mama ananitusi, anakanyaga kubwa kubwa.
Anakanyaga kubwa kubwa.
Ajui hiyo si solution. Solution ni kuongea, kupewa mawaidha, kukuwa empowered. Mwanamke kama huyu unaweza deal na yeye hivi na hivi. When you are empowered, nyinyi wote mko at par when it comes to empowerment, mnakuja mtaelewana. Kwa hivyo mwanaume, mimi nitasema kwa redio leo, suluhisho si kufunganya virago kuenda, na suluhisho sio kuchapa. Suluhisho ni kuzungumza na professionals, kupata usaidizi, kwa sababu hiyo kuzungumza tu unaweza elekezwa kwa njia ya kudeal na issues.
Salvin, hebu tuguzie jambo ingine hapa. In terms of gender.
Yes.
Hii mambo ya male female, hiyo ni gender. Male female ama hiyo ni sex?
Male female ni sex.
Male female ni sex.
Yes.
Bas, male female, hapa mimi ni male, wewe ni female, Felin ni female, isn't it? Kuna hii gender ingine hapa, sex ingine hapa. Inaitwa nini? Kwa sababu kuna agenda hapa hii ya sodomy, lesbianism, eh?
Kuna sex.
It is a society yenye tukiongelea mambo kama hii pia tuguze for the benefit of the people, isn't it?
Yes.
Vis-a-vis the rate at which marriages ama inclusivity ama the strengthening the marriage institution tunaelekea. Hebu guzia hapo kwa the sake ya wenye umejua hiyo pia ni ile vitu yenye watu wana shy away from. Because kumbe lesbian, homo is a married man and woman, na kumbe kuna mambo inaendelea.
Hapa kwa sexuality unapata kuna female, kuna male na kuna watu tunawaita transgender.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Trans na ni official.
Transgender, intersex.
Intersex.
Unapata intersex ni hawa watu ni wanadamu kama sisi na tuko nao kwa society. Unapata maumbile yao ni tofauti kidogo na yetu. Ako na organs mbili, ya mwanamke na mwanamme. Na ndio unapata kesi ingine ilifanyika juzi Busia ya kwamba mtoto wa 9 months alikuwa defiled na an intersex person.
Amevaa kimama.
Unapata huyu ni mama, wewe unajua ni mama, wewe umeweka pale mtoto analala, wewe unajua ni mama ameenda kukaa na mtoto wako pale. Kumbe ako na organs mbili. Yeye sasa anatumia organ yake ya mwanaume akadefile huyu mtoto wa 9 months.
Mtoto wa 9 months.
So hatufai kukuwa tuna assume kwa sababu these things are there na pia zinafanya nini. So our intersex person people pia ni part of our community, na sisi kama SHOFCO Gender we include them in our programs. If we come across them, we include them in our program and we also empower them just the same way we empower the rest of the people.
Na part of how kutoka nje na kuwa public ama family, ni ile education tunasema. Kwa sababu kama kuna mtu kama huyo katika familia, ni family watamsaidia awe na confidence na wamuaccept, alafu stigma irudi chini ndiposa Asijifiche.
Ndio manake tunasema kubadilisha society haitachukua SHOFCO peke yake, itachukua kila mtu. Tunachukua kama ni jukumu yetu sisi sote, kuanzia kwa familia, kukuja kwa serikali, kukuja shuleni, tukifanya kazi pamoja kusaidia. Kama kunao mmoja uko naye kwa familia, ni jukumu yako kumsaidia a come up with that confidence, stigma yake isirudi chini. Yes.
Akuwe na confidence, confidence, confidence. Hebu guzia mambo ya rescue centers ama GBV tuziite nini? Kuna GBV rescue centers.
Kunazo tunaziita rescue centers, safe space. Tunaziita safe space kwa sababu unapata hawa watoto tunawatoa penye kuna dhuluma, tukiwaweka penye hakuna dhuluma. Kwa hivyo katika kaunti yetu ya Nakuru tuko na safe spaces, tuko na government safe spaces na tuko na private safe spaces ambazo sisi kama SHOFCO tuna kolabo nao.
Exactly.
Wakati tumepatana na kesi yoyote ya mtoto maybe amedhulumiwa na baba, unajua huyu mtoto hatuwezi ruhusu arudi pale kwa ile familia kwa sababu pale ndio penye alidhulumiwa. That is not a safe space for her. Na kwa sababu labda hana any other relative mwenye anaweza mpeleka, na siku hizi unapata relatives ndio wanapush watoto kwa perpetrators, anamrudisha pale. We identify safe space kama tumefanya kazi na Salama Malaika pale karibu na Njoro. Tumepeleka watoto wetu wengine pale Salama Malaika, tunawapeleka pale, wanasaidiwa na counseling kwa sababu mtoto kuna vile emotionally amekuwa abused, amefanyiwa kitendo ambayo ijafika umri wake wa kufanya. Kwa hivyo kuna vile inamsumbua. Sa hapa akiwa kwa safe space, kunazo vitu ambazo anasaidiwa nazo. Anapatiwa psychosocial support, hiyo ni counseling, anaongeleshwa, kunayo medical support, anatibiwa for a period time. Kuna zile ambazo wanakaa na watoto for a short period of time kumsaidia, wanamwangalia psychologically apone, physically apone, akuja gain back ile social life yake vizuri. Kisha baadaye akishapona tunaweza kuangalia hii familia, kunayo kwa familia mtu ambaye anaweza ishi na huyu mtoto na akuwe safe. Hizo ni safe space temporal, wenye wanakaa temporary for a short time.
Safe space, eh?
Na kuna zile zenyewe hao watoto ambao zingine zilikuwa za serikali ambao watoto hawana totally mahali pa kuenda, ndio unasikia zinaitwa children's home. Pale sasa anapelekwa akae pale kabisa, not unless tu kuna kitu mtu atatokea aamue kumchukua akae na yeye.
I get you.
Yes,
Ndio reintegration acceptance iwe complete.
iwe complete.
Ehe.
Yes.
I get you. Kuna issues za HIV AIDS felina, HIV AIDS, isn't it? Na terminal illnesses, isn't it? Tuseme mtu mgonjwa tu katika jamii, ni mama mgonjwa, ni mjane, ako na terminal illnesses. Do you work with such like cases? Kwa sababu tukiongea mambo ya SGBV inaguza watu kwa diverse areas, isn't it? Ehe, hizo cases mnaziassist kivipi? Kuna mtu sahii hajadhulumiwa na mtu lakini ni mjane, ni mgonjwa, ako hapo. Ukimwona ni kama ako neglected na jamii. By the way, umejua watu kama si mashirika kama nyinyi, watu huwa washughuliki. Mtu anasema huyu alikuwa. How do we handle such like cases? Na kama zipo wasaidiane na nyinyi na shirika yote ile kivipi?
For such cases, au mwanamke ni mjane ajiwezi, but tunaona kwamba maybe akikuwa empowered with skills anaweza kujikimu, because we also don't want our survivors kukuwa dependent sana on donor. We are working on something that iko sustainable. Tumekusaidia hadi hapa, after hapa what next? Yes, because donation inaweza kuja ikuwe cut off, so tutakuacha aje? Are you able kujisimamia? So this is where SWEP comes in, SHOFCO Empowerment Program for Women. So tuki-identify such women, we are able to come up with this program. Anakuwa entrepreneur, anapewa hizo skills, maybe let's say vitu kama kutengeneza sabuni, beadroll work, and ukitengeneza pia we are able to find customers for you. So unaona hiyo itakupe income generating activity as much as unaenda pale hospitalini unameza dawa, you are on drugs, umepewa hizo anti Viral drugs for you to keep, because hata wewe mwenyewe unataka kuishi longer.
Antiretroviral.
So as much as unaishi longer, unawezaje jisustain wewe mwenyewe kama hatuyuko? So we mentor you, we empower you for you to be able to have these skills to stand on your own. So hapo ndo hizi empowerment programs inakuja, tunawaita, tunawaempower, then we do a startup maybe for them, for hizo sabuni, bead work, na pia tunawatafutia penye unaweza uza, because at that moment ana pahali. So we have link up where they can be able to sell their product and
Yes. And I think basically hii mambo ya empowerment programs, I think basi hiyo sasa ndio way forward, isn't it?
Yes.
Empowerment
programs.
Programs.
program, huh? Tunaelekea tu kumaliza. I think we have like 15 minutes, we are done. Huh? Empowerment programs za SHOFCO as we speak today. Wacha naona Felin mate imeisha kidogo, wacha nirudi kwa Salvin. Empowerment programs za SHOFCO, unaweza guzia nationally alafu you come down, ni zipi ndio watu wetu wa identify na nyinyi, because pia amfanyi kazi peke yenu. You want people, women, youth to be empowered as much as possible. Kumbe kukaa na pesa kwa mkono ni mzuri. Kupata jambo, kujua kuunda beads, kuunda sabuni na kupata soko ni jambo mzuri. Instead of kukaa tu hapo unangojea, na kumbe hapo ndio vita inatokea, eti unaombaomba sana pesa, si ni kweli? Ebu guzia mambo ya empowerment vile mnaifanya, hata mwenye yuko kwa system ya SHOFCO vile anaweza iadopt, kwa sababu we are educating.
Okay. Kuongezea tu kenye mwenzangu amesema hapo ya women ambao wanasaidika, tuko mpaka na program ya youth, tunaita Youth Drive. So hapa kwa vijana pia vile nilikwambia kwanza, we do mobilization through different sources.
Yes.
So after mobilizing we empower. Kama vijana unapata watoto wamemaliza form 4, hawana hata school fees ya kuenda higher levels, ama amaliza high school hawana nini ya kuenda higher levels.
High school
So we also help them, we link them with this skills organization. For example, beauty. We link them with them maybe with the Vera Beauty College. They are trained, and then we help them get attachments, and then we can refer. Unaona? So we also have youth drive. Tunafanya hiyo, tuseme ni empower. Hiyo pia ni empowerment.
ndio ipunguze hii gap.
Ipunguze hii gap. So we are touching on both. We have women, we have youth, we have children.
I get you.
So hiyo ndio channel tunatumia, watoto shuleni, vijana na wamama na wazee pia, empowering through the communities.
Okay.
Yes. Na tunaanza hata kama umekuwa ukituona Nairobi kwa television, tuna liaise na serikali opening up safe houses, we do projects zenye zinaita. Unajua in Kenya kitu nimekuja kugundua, you cannot get attention without having anything tangible yenye mtu anaona, they need proof. So kuna vitu ambavyo tumekuwa tukifanya yenye naleta the community pamoja, the programs zenye zinaleta the community pamoja.
Ile evidence ya kuona.
Yes, because unajua Kenya we've been scammed so much. So tumekuwa na trust issues. Yeah.
Lakini kama shirika I know mko na tools yenye mnatumia kuhakikisha kwamba chochote mnafanya is authentic. SHOFCO is big, eh?
Yes. Yes, we are very keen on safeguarding issues, because as an organization we are coming to rescue people from harm, not to cause harm. Unajua, we really want a safe society, a society that is hopeful, yenye iko na hope na iko na furaha. But if we come with something that cannot help you, we are causing harm, and it is against our policy.
More harm.
In fact, our main policy is safety.
Your main policy is
Is safety. We safeguard safety. So anything that brings a survivor harm, anything that causes emotional harm, we are out of it. We are away, we run away from it. Mbio sana.
Ile kesi ya mchungaji kula kondoo, sio?
Exactly, exactly. That is a safeguarding issue.
Ama In the spiritual aspect tunakuta ya kwamba jamaa anakulanisha watu fasting, ukionekana tu unakaribia sausage unapigwa ile
Exactly.
fimbo ya jembe.
Ndio hiyo.
Eh?
Ni kweli.
Ufast na una fast mpaka unakufa. So hiyo sasa hiyo sasa that's causing harm.
Yeah. That is causing harm.
So I know pia vitu yenye mnafanya kama SHOFCO, mnapata consent ya watu. I know you have very many tools mnatumia kwa sababu SHOFCO ni shirika yenye iko na sifa mingi sana katika Jamhuri ya Kenya, na vile mmekuja Nakuru, I know watu wengi sana watasaidika, isn't it?
Yes. Yes.
Eh?
Yes.
Ehe.
So hata hapo kwa consent, hata when we want to handle a case, kama for example tumekutana na abuse, maybe mama amekuwa abused, hatuwezi endelea na hii kesi mpaka yeye mwenyewe atupatie hiyo consent ya kwamba mimi nimekubali na ana sign, nimekubali hii kesi yangu, munisaidie.
Yes.
Sorry.
Sorry.
Na mtoto unapata tukipata mtoto, mtoto haizi peana consent, mtoto haizi sema no, but tunatumia guardians. Na kama guardian hayuko, ama guardian ndio perpetrator, unajua kuna sheria, kuna nini vitu ambavyo kama children departments, we escalate it to children department. Children department wanatupea consent ya kuendelea kusaidia on these cases. So we cannot authority.
Because wako na hiyo authority.
So we cannot handle anything without the survivors' consent.
I get you.
Yes.
Push this thing downwards kidogo, inakuzuia.
Okay.
Then ningependa wacha nikuje kwa Felin kidogo. Felin, eh? Salvin aliongea jambo hapa eti nowadays unakuta mwanaume kama hiyo mifano alipeana, anafunga kitanda, anafungua eti hii imezeeka sana, nipeleke nyumbani, kumbe inaenda bondeni na inatoka London. Eh? Next week amebeba bag imebeba sijui hufa na nini, inaenda nyumbani. Si kweli? Why do you think men are walking away from marriages?
The first challenge for marriage, the first one I can say,
Because I know you might this one I think you, tunakutana nazo kwa jamii. Kesi kama hii umekutana nazo na wewe ndio unaihandle kama case manager. Why do you think, before uanze kuhandle, why do you think this Mr. X walked away and how should we punguza it?
Utapata Mr. X complain, anasema hakuna kazi Kenya, amejaribu kutafuta hakuna. Wengine kuna trust issues, unakuta anasema huyu mtoto nashuku si wangu, so anakwepa responsibilities. So those pia zimekuwa a major challenge ya poverty level. Wanasema there's no work, na mwanaume kazi yake ni kutafuta, ameenda leo amekosa, ameenda kesho amekosa, so anasema kwamba there's no work for me to, so the only thing is either I run away, ama unapata wengine amefika mwisho hadi anaua watoto wake, anaua bibi yake. Na pia hiyo mistrust, anasema kwamba yeah, huyu mtoto si wangu.
Mistrust.
Maybe let's say mwanamke alikuja na mtoto wa kwanza kukua wake kidogo, akapata mwingine kidogo, so kunakuwa na hiyo mistrust ya mtoto, familia hii si yangu, so ninawezaje cater for a family that is not mine?
Ehe.
Yes.
So the guy anakanyaga
Ana run away from responsibility, na saa zingine pia mtoto tu ni wake, but kuna tu ile shauku ana kwamba yeah, this is not my, kutaka kukwepa.
mahali imefika.
Yes.
Na kama I know Salvin ako na practical experience, lakini huko mahali anaenda, is that a solution?
Is not a solution. Is not a solution, yeah, 'cause ameacha familia huko penye anaenda, yuko sure atapata kazi, na pia anaweza enda na tena atafute another family there, meaning anaongeza problem to the burden to the society as a whole.
Aendelee kuzaa.
Utapata mwingine anaenda ukanacha hii familia, anaenda huko kudanganya mwingine, I'm not married, sina familia, mimi ni 14 supu, ako huko ameanza. So you find out ameanza another family, ameacha hii family, ameinitiate project, ameacha hii pending one case huku, ameenda hafu, ameenda Vihiga ama Kakamega kuanza tena ingine.
Ameinitiate project, eh? Amewacha project ingine halfway.
Utapata tena itakuwa trend, atatoka majukumu ikuwe yale yale, hawezi aende tena. So unaona bado problem is becoming too much overwhelming for the society, For one person. Niambie wakiwa wanne.
So what's advice yako ni ipi kwa mzee kama huyu? Because tunataka kupunguza hizi cases juu ziko hata hapa Nakuru.
Mzee, so ni kujituma kwanza.
Mtu ajitume.
Mtu ako na skill na ni kujituma mzee, ujue uliamua kuoa na kuolewa, you were not forced. Uko na sound mind as an adult, nataka kuanzisha familia. So familia yangu, hata Mungu venye alituumba as a man, you are able to provide, cater for your family. Alafu Eve atakuja baadaye pia kucompliment, because pia we want the 30%.
The 30%.
We also want women. Sahii imefika we can be able to cater for the family. To maybe inaweza kuwa time hana job, tunasaidia kidogo, but si ati pia tunamsaidia akiwa ati sasa naye akae chini juu anasaidiwa na remote kwa mkono.
Na remote kwa mkono.
So as much as anatafuta the other side kujiendeleza na tunamsaidia for the family to come as a whole, ni hiyo kujituma na kukua in mind like I have to fight for my family, wakuwe na basic education for my children, shelter for my family, yeah, medical care, so that isikuwe tu tuko dependent on organization, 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 na wewe uko na hiyo kujiweza, unaweza jituma na
Medical care. Na general well-being. And that's where SHOFCO comes in.
comes in for empowering you.
For empowering. Huh?
Yeah.
Salvin, as we conclude, hapa kwa wanaume kukanyaga kubwa kubwa, tupunguze hii mwendo kivipi?
Yes.
Kama kuna jambo ungependa kuongeza hapo, kwa sababu I know you've come across such cases.
Yeah. Yes. Okay, one.
Because I think objective moja ya hata jamii ya Kenya na serikali ni kwamba family iwe as strong as possible. Hata ndio hiyo objective ya religious institutions, Families iwe as strong as possible. A strong family is a strong nation. And that's why I think SHOFCO comes in. Na hii mambo ya gender inclusion.
Yeah.
Si mambo ya, I think mumeita vizuri. Si mambo ya gender disintegration.
Inclusion.
Gender inclusion.
Inclusion.
So mtu kukanyaga kubwa kubwa, hiyo si agenda ya SHOFCO, sio? Huyu jamaa wa kukanyaga kubwa kubwa tumrudishe aje?
Okay, mimi I'll calm down. I'll say it will start with the family. Si family ya mzee ya huyu kijana kwao. I am a mother. I have a son. What do I tell this son of mine? Am I that type of a mother mwenye mtoto wangu akienda akipea mtu mimba arudi atoroke, ninamsaidia kumkataa? There was a scenario that I remember. Kunao mvulana alipatia msichana mimba. Msichana akienda kuambia mama ya mvulana, mama alimwambia mimi sikukuwa mkipatiana mimba, sasa usiniambie. So hiyo inapatia ule kijana ile nguvu ya kutoroka. Unaona? Sasa tuanze sisi kama wazazi. Let us talk to our boys. Let us show them the importance of being a responsible man. Let us bring up our boys to be responsible men, not cowards, not weaklings. Tuache kuacha zile za baba, baba, ati huyu nini toroka.
Daddy, daddy.
Let us train our kids to face the challenges the way they come.
Challenges.
Because tukiangalia the reason as why men run away, it's because of challenges, difficulty. Funza mtoto kukiwa na shida, face it like this, be strong, face it with wisdom and knowledge. Tufunze sasa, ianzie hapa kwa sisi wazazi. Huyu mtoto akigrow, ukimfundisha a woman is somebody supposed to be protected, a woman is somebody supposed, ako na dada, teach her through her sister. Dada yako unamprotect, dada yako unampenda. Huyu kijana akigrow, akikuwa mkubwa, atajua I am a man, I'm supposed to take responsibility, sitatoroka. I'm a man, I'm supposed to love and protect women, hata chapa huyu mama, hata emotionally abuse. So it start with us parents. Before hata sisi SHOFCO tukuje. SHOFCO wacha tukuje kama amepata zile za kuombaomba, amesikia rafiki yake amefanya hivi, hata na hata
Anaweza jifanyia first aid.
anaweza jifanyia first aid. Hata Biblia inasema teach your child in the ways of God and when he grows he will not turn away from them. Hata kama ataenda kidogo atajirudia, seme hii mama yangu hakunifunza, atarudi pale. So running away from the problem is not a solution, is causing more harm. Vile mwenzangu amesema, ataenda kwa huyu, aende kwa huyu, ana cause harm to these women, emotional abuse, torture. Na hebu niambie tutakuwa na survivors wangapi Kenya? So let us start from home. Sisi, mimi ni mama boys, let us start from our boys at home. Wafundishe kupenda wamama, na si ati kupenda ile ya kuwafuata take care of them, love them, and be a man who can handle anything. And then another solution, speak up.
As a man, speak up is not a sin, because unajua wanaume wanaonaga, and then zinini zetu, our systems, unapata mwanaume akienda hata police station, unaweza, wewe mwanaume unachapwa aje, we mwanaume una, so unajua anaingia kwa ile shell, so anaogopa hata kuongea. So our system pia tunajaribu kama SHOFCO tuone vile tutafika hiyo level ya ku empower our system. Amana akikuja kwako, bibi yake anamfanyia hivi, usianze zile we mwanaume. So mwanaume badala ya kuraise anaamua acha mimi ni nilale na kona, unaona?
Akufe nayo.
So lakini tukionyesha it is okay, it is okay to be beaten with a wife, it is okay to cry, it happens, but this is how you, mimi my son comes to me analia, naambia it is okay to cry, lia lia.
It is okay to cry.
Unajua mtu mwingine anamwambia wewe ni kijana, wewe ni mwanaume aliagi, but to me I'll tell my son, just cry, let it out.
Ndio anaji-express.
Yes, let it out. But huyu ukimwambia wacha kulia, mwanaume aliagi, ataweka, kesho yake mumpate amejihang juu hana mtu wa kuongea naye, hawezi toa, hawezi fanya chochote, hana solution. So let us raise our boys with that love and knowledge and to empower. Wacha wakuje wakiona I can cry, I can talk about it, I can go even to the mountains and shout. You know, there's a lot of therapeutic nini.
You chant. You chant.
Chant the way you want and then inakutoka. After imekutoka, seek help.
Yes.
Seek help because unapata kuja ofisi ya SHOFCO.
Enda ofisi ya SHOFCO.
Sisi hata hatutakuongelesha mbele ya watu, tutakupeleka kwa karumu. Kama hata hutaki kuniona, ninaweza weka we ongea, nitasikia tu.
Yes. Ama mteka walk.
Ama we take a walk, unaona? So you come to us, we will not judge you, we will not discriminate you. We are an organization that help with a lot of love and a lot of care, and we are so cautious of people's hearts and people's emotions. So men out there, it is okay to cry. It is okay to talk.
Umejua inaitwa, kuna ile theme yenu ulisema, kuna theme niliandika, kuna theme.
Safe to the community. Safety to the community.
Theme yenu ya this year.
Yes.
Safety to the community, isn't it?
Community. Yes.
Safety to the community. So SHOFCO, safety to the community. As we conclude, Felin, your last remarks, anything that you feel should go out as you conclude, shout out kwa watu wawili watatu as we conclude.
As we conclude, there's one thing that I want to tell our viewers.
Yes.
When you have these cases, SGBV, GBV, hizi sexual, mtoto amedhulumiwa, we are supporting these cases. We are providing legal presentation in courts. Tuna work na wewe from that time. We are with you till upate justice, because you are seeking justice for this family, for this child. Ndio grow akijua, as much as my violation was done this and this, nimepelekwa hii process ya psychological counseling, I'm able to walk through this thing. Isha happen. Now I'm a survivor, I'm a warrior, and I have to move on. So we are appealing, we are appealing, we are calling these cases, kama ziko huko msifiche, tulete kwa ofisi zetu, ziko Kenlands na Bondeni. You can search us hapo kwa tutapeana numbers.
Yes.
Yes, SHOFCO, tukuje kwa ofisi, we will handle your case, we will give you lawyers to help you with your case till you find justice. So usiogope ati una pesa ya kupeleka kesi, we will handle that case for you.
What's your message to the perpetrator? Because as men walk away, as these cases you handle, kuna huyu notorious, huh? Ye notorious anatoka huku anakuja huku. What's your message to huyu perpetrator?
You are not above the law.
You are not?
You are not above the law. Utakutwa tu na hii law.
One day.
Utakutwa one day. And ukiona sexual offenses, hizo penal code iko na high punishment. So it's either defilement uende life ama uende 30 years. Na you wouldn't want that for your kid that umeacha uko ni. So hujakuwa exceptional. The law inakuja.
The law inakuja.
Utapatikana. Tutakupata tu. Yes.
Balozi, unasikia the law iko, utapatikana.
The law iko gangari, tutapata.
40 days iko.
Iko.
Hatujamalizana. Shout out ku juu utaniambia sijamaliza. Eh? Eh? Do you want to shout out to one or two persons kwa ofisi, kwa community hapa, kuna kesi uli handle successfully imekufurahisha?
I shout out. I want to shout out to our bosses, regional lead, Mr. Johnson, and Madam Alice P.O., for really taking this SHOFCO Gender Department Rift Valley region to a certain level. They are committed to work to the communities. Na wanatupea support that we need as people that tuna handle these cases at that level. Yes, so shout out to, big up to my bosses and to my team wenye tuna work nayo, to the volunteers, to the champions kwa community that wametusaidia, to the offices za serikali, Rhonda Police Station, to Kaptembwa Police Station, shout out to really help us with the cases.
Thank you very much, Salvin.
Yes.
Ulisema mnapatikana sub-counties zote 11 ya Nakuru, isn't it?
Yes.
So cases mnangojea zikuje ama mnaziendea? How can people reach you, hizi offices? Maybe you can share with us the contacts, kama kuna toll free number, mambo kama hizo, ili tupate SHOFCO tukuje kivipi online? How do we find SHOFCO?
Okay, asante. SHOFCO vile nimesema tuko kila mahali. Hapa Nakuru tuko na ofisi mbili, Bondeni na Kenlands. Na other sub-counties tunaenda pale. Tunaenda pale, unaweza tufikia through our champions. Tumewa introduce kwa gender desk, gender desk zenye ziko kwa hizo areas. So if you want to reach us, you can go there and they are going to direct you to us. And sisi pia personally we go to the grounds. We go to the grounds because we follow up cases. Tunaweza pata kesi imetoka Kuresoi, imekuwa reported by a champion. Sisi wenyewe tunaenda pale kufuatilia. So we go there physically, but a day that you cannot find us there physically, you can just go to a gender desk and they're going to give you direction on where to find us. On Facebook, we are SHOFCO Gender and Inclusion on Facebook, Gender SHOFCO and Inclusion on Instagram, Gender SHOFCO Gender and Inclusion on all our platforms, Gender SHOFCO Gender and Inclusion in all the platforms. And if you want to reach me personally, you can call me on 0720 283 526. 0720 283 526. And I can also give another number for our project officer, that is our immediate supervisor, who is Madam Alice, who is supporting us in a very, very big way. I can also share her number. It is 0721 80 59 00.
Yes.
0721 80 59 00. She's supporting on case management.
Yes.
Yes, so that is how you can get us.
Thank you very much. Felin did some shout outs. Wewe je, if you want to rubber stamp.
I will just emphasize and rubber stamp on the shout out to our regional lead, Mr. Johnston Musau. He's a great leader. He's a community person. He supports so much, and I'll really shout out to him and thank him so much for the great support. And then I'll shout out again to our project officer, Alice Misua, also a very strong woman in the field. She's really passionate when it comes to especially defilement cases za watoto. She goes out of her way.
Moto.
She will come to your Yes, I want to thank her so much, and our team, all the case managers on the ground.
Full energy.
I want to shout out to you. And again, we cannot do this without these offices, especially Rhonda Police Station has been a support, Kaptembwa Police Station has been a support, the gender desk Nakuru East with Madam Nakuru West with Madam Irene, Nakuru East with Madam Viola. They've been of great, great help to us. And the chiefs from all these areas have been of great help. We have Kuresoi South, Mr. Moses have been supporting us so much. And again, shout out to our families, because sometimes we will go out there, meet a challenging case, but you come back to your family and they let you know you're doing a great job, it is okay. They give you that support. So shout out to my family personally, Father Ngesa and the entire family. Shout out to all of you.
Thank you very much, Balozi. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Nilikuwa na viongozi hapa kutoka shirika la Wapi shirika la SHOFCO, na tumefanya tu mambo kadhaa na hao hapa tangu saa 4 mpaka imeingia saa 6. Tumeongea mambo ya safety to the community, hiyo ndio theme yao this year, safe space yenye wako nazo, yenye wanawake nayo na government, the networking yenye wanafanya, the gender inclusion desk hii yenye tumekuwa nayo hapa, Madam Salvin na Madam Felina, wako na gender champions pale kwa ground. Sasa kama kuna mambo inakutia wasiwasi kuhusu mambo ya security yako kijinsia, wako na gender champions pale kwa ground, na pia katika mashule wako na Rock Rights of Children's Clubs, na pia kuna nambari wameshare hapa ya Salvin ni 0720283526, yani 0720283526, ama namba ya Madam Alice, their lead project officer 0721805900, yani 0721805900. As we celebrate World NGO Day, tulisema ya kwamba sisi kama 89.2 FM tusherekee pamoja na the SHOFCO family. Thank you very much, Balozi. Mimi siendi mpaka saa 7, so as I say bye to my guest, wacha tuchukue break ya dakika 1, alafu ninarudi muda usiokuwa mrefu.
Naona mwangaza at the end of the road. Though the walk is tougher, sijafa moyo. Natamani sana future, and so I'm on the go. I'm never gonna give up. I got to keep hope alive. Eyes on the prize, lazima nifike. And with God by my side, lazima nishinde. Yeah. Uo, uo, lazima nifike, fike, yeah. Uo, uo, lazima nishinde. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. A lot of obstacles along the way. I pray to the Father, take them away and bring on a big smile upon my face. 'Cause I've got a feeling I'll make it someday. Eyes on the prize, lazima nifike. And with God by my side, lazima nishinde. Yeah. Uo, uo, lazima nifike, fike, yeah. Uo, uo, lazima nishinde. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Sometimes the journey is cut short along the way, and it's not easy to start all over again. I know the journey's not easy. Sometimes the road gets bumpy. Either way, we shall make it. All we've got to do is kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga,